Karibu sana mtazamaji wa ITV katika kipindi cha Ijue Sheria, ambapo leo ni mwendelezo wa kipindi cha sheria ya kufunga makampuni Tanzania. Sheria ya kufunga makampuni Tanzania. Mtazamaji wa ITV, kipindi kilichopita tuliona kwamba ziko njia kuu mbili za kufunga makampuni Tanzania. Njia ya kwanza ikiwa ni njia ya amri ya mahakama, winding up by the order of the court, na njia ya pili ikiwa ni kwa njia ya hiari ya wanachama, members voluntary winding up. Sasa leo tutajikita zaidi kuangalia kufunga makampuni Tanzania kwa hiari ya wanachama, yaani kwa kitaalamu tunaita members voluntary winding up.
Hatua ya kufunga makampuni kwa hiari ipo kwa sababu gani?
Sababu ya kwanza, iwe imezungumzwa hivyo kwenye katiba ya kampuni, Memorandum and Articles of Association, kwamba kazi fulani ikiisha ama tukio fulani likipita ama tukitekeleza kitu hiki, kampuni yetu itafungwa. Kwa hiyo kwenye mkutano mkuu wanachama walete hiyo hoja ya kwamba kwa mjibu wa kifungu fulani cha kwenye katiba yetu, kwenye MEMAT, tuliazimia kufunga tulizungumza kufunga kampuni, na kwa hiyo hiyo inakuwa ni sababu ya kwanza ya kuifunga kampuni kwa hiari. Lakini sababu ya pili ni kwa njia ya azimio maalum, by way of special resolution, kwamba wanachama wameona kwamba kwenye kikao cha extraordinary meeting, kikao cha dharura, wamepitisha azimio maalum la kuweza kuifunga kampuni. Na sababu ya tatu ni kwamba kampuni ina madeni na madeni hayo yamesababisha wanachama kwenye mkutano wameazimia, wameresolve, wameweka resolution, wameweka azimio kwamba kampuni yetu ifungwe. Ndani ya siku 14 lazima amtaarifu msajili wa makampuni ya kwamba kampuni ABCD imepitisha azimio la kwamba inafungwa kwa hiari. Lakini pia ndani ya siku 14 hizo hizo ni lazima apeleke kwa msajili, kwenye gazeti la serikali na gazeti lingine la kawaida ambalo linatembea, lina circulate nchini kila siku, kwamba nimeteuliwa kuwa mfilisi wa kampuni ambayo inafungwa kwa hiari, kampuni ABC. Mtazamaji wa ITV, nyaraka zinazotakiwa kujazwa ni kama vile hiyo fomu namba 360A na B, 361 fomu za makampuni, kwamba mfilisi liquidator ambaye ameteuliwa anatangaza kwamba nimeteuliwa kuwa mfilisi, lakini pia anawaambia watu wenye madai dhidi ya kampuni fulani ABC, leteni madai hayo kwangu, mimi ndiye niliyevaa viatu vya bodi ya wakurugenzi, nimevaa viatu vya members, wanahisa wa kampuni. Kwa hiyo madai, kama kuna mtu ana madai na kampuni hii ayalete kwangu. Anwani ataweka anwani yake pale, kama ni ghorofa ya 4 Wing C Life House Dar es Salaam, au anwani yake mahali pote alipo, yule liquidator ataweka taarifa zake na ataweza kuwa zimetangazwa. Na baada ya hapo, ndani ya siku 30 kutoka tarehe azimio la kuifunga kampuni kwa hiari, ni lazima huyu msajili aandae nyaraka inayoitwa Declaration of Solvency, kwamba kampuni ina uwezo wa kulipa madeni yake, kwamba kampuni ina uwezo wa kulipa madeni yake kwa mjibu wa kifungu cha 338 cha sheria ya makampuni. Atajaza ile form namba 300, form ya makampuni ya 338. Atazungumza ya kwamba kampuni ina mali zifuatazo na ina madeni yafuatayo.
Taarifa hii ni taarifa nyeti na ya muhimu sana, lazima ijazwe na wahusika, directors wa kampuni ambayo iko kwenye ufilisi, wajaze na wasaini ya kwamba mali zilizopo zinaweza kutosheleza kulipa madeni yaliyopo ya kampuni. Na baada ya kuwa umefaili hiyo statutory declaration of solvency, tamko la kwamba kampuni iko vizuri, inaweza ikalipa madeni yake, inaweza ikadischarge liability zake, inaweza ikafanya kazi hiyo ya kulipa madeni na kufungwa vizuri tu na salio likabaki ama likabaki hata kama ni zero, basi mara baada ya kuwasilisha taarifa hiyo, msajili wa makampuni atachukua rekodi hizo pamoja na kuendelea na hatua zingine za kumwelekeza mufilisi namna ya kuifunga hiyo kampuni. Na matukio yote hayo nimesema yafanyike ndani ya siku 14 mara baada ya kupitisha kwa azimio, na ndani ya siku 30 mara baada ya kupitisha kwa azimio la kufunga kampuni kwa hiari. Na baada ya kuwa, kama liquidator aliyeteuliwa atashindwa kuwasilisha taarifa kwa wakati ama atashindwa kuandaa nyaraka hizo na kuzionyesha kwa msajili wa makampuni, ambapo siku hizi zinafanyika kwa njia ya mtandao, kwa njia ya BRELA ORS, kwa njia ya mtandao wa BRELA pale, atakuwa atatozwa faini, na unaweza ukashangaa baadaye ya kulipia shilingi 30,000 akalipia shilingi 300,000 au akalipia pesa nyingi, kwa sababu kuna kuwepo pia na penalty, faini pamoja na penalty kutokana na kuchelewesha zile taarifa. Mtazamaji wa ITV, mara baada ya kupitishwa kwa azimio la kuifunga kampuni kwa hiari, kampuni inakoma kufanya kazi. Kifungu cha 336 kinazungumza hivyo kwamba kampuni inakuwa imekoma, imeacha kufanya kazi, isipokuwa tu iwapo kufanya kazi huko ni kwa lengo la kuifikisha mwisho, na ambazo kazi hizo anakuwa anazifanya liquidator ama mfilisi. Lakini pia ni marufuku, sheria inazungumza kwenye kile kifungu cha 337, ni marufuku kubadilisha taarifa yoyote mara baada ya azimio la kuifunga kampuni limepitishwa. Sheria inasema usibadilishe chochote, usifanye chochote kwenye daftari la makampuni, usibadilishe chochote. Otherwise ukibadilisha inakuwa ni batili mpaka pale mfilisi ama liquidator atakapokuwa amekamilisha kazi yake. Chochote kisifanyike isipokuwa kifanywe na liquidator kwa nia ya kwamba anaifunga, anaiwind hapo hiyo kampuni.
Wajibu wa mfilisi katika ufunguaji wa kampuni kwa hiari ni upi?
Mmoja ana wajibu wa kuwa ni mtendakazi, mfanyakazi wa kampuni, na ndio maana kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye azimio baada ya kuwa ameteuliwa, lazima ujira, malipo ya huyo mwanasheria, malipo ya huyo liquidator. Mara nyingi sana ma liquidators wanakuwa ni mawakili ambao ni wataalamu wa mambo ya corporate laws, lakini pia wanakuwa wanaweza kuwa ni wahasibu ambao ni wataalamu wa kufunga makampuni na kuandaa mahesabu ya makampuni. Kwa hiyo lazima ujira wake pia uoneshwe. Anakuwa anatenda kazi kama vile ni mkurugenzi wa kampuni mpaka pale atakapokuwa ameifikisha mwisho ile kampuni. Lakini wajibu wa pili, kazi ya pili ni kukusanya mali zote za kampuni, kuzitambua na kuweza kuzihifadhi kwa lengo la kwamba aanze kulipa madeni, to discharge existing liabilities na liability ama na claims zingine ambazo atazipokea baada ya kuwa zimekuwa verified. Lakini pia wajibu mwingine wa huyu mfilisi ambaye ameteuliwa na wanachama kwa njia ya kufunga kampuni kwa njia ya hiari, ana wajibu wa kutoa taarifa kwa msajili wa makampuni kama nilivyoeleza. Ana wajibu wa kutoa matangazo kwenye gazeti la serikali. Mtazamaji wa ITV, tunapozungumza gazeti la serikali kwa kitaalamu lina government gazette, ni lile gazeti ambalo linatolewa kila mwezi na mpiga chapa mkuu wa serikali, ambalo linakuwa na taarifa mbalimbali za kiserikali. Watu wamepotelewa na hati, watu wanataka kubadilisha majina, watu wanataka kufuta makampuni na taarifa mbalimbali za kiserikali. Kuna kiongozi wa kiserikali amefariki, Kuna kiongozi wa kiserikali ameteuliwa vitu fulani fulani. Kwa hilo ndilo linaitwa gazeti la serikali ambalo linatolewa na lipo kwenye duka la vitabu la serikali. Kama mkoa wako una duka la vitabu la serikali, mara nyingi sana jifunze kutembelea hapo na kununua hilo gazeti ambalo linatoka kila mwezi, ili uweze kuona taarifa mbalimbali za kiserikali pamoja na taarifa za kufunga makampuni huwa zinatolewa mle. Na huyu mfilisi ama liquidator akishatangaza kule kwenye gazeti la serikali, wajibu mwingine ni kutafuta gazeti ambalo linazunguka nchini kila siku, the local daily circulating newspaper. Lakini pia wajibu mwingine wa mfilisi wa kampuni ambaye ameteuliwa na wanachama kwa njia ya hiari kufunga kampuni ni kuitisha kikao cha creditors, kikao cha wadai wanaoidai kampuni. Akishatoa tangazo kwenye gazeti la serikali, akishatoa tangazo kwenye gazeti ambalo linazunguka nchini Tanzania kila siku, atapokea madai ya watu wanaoidai hiyo kampuni inayotaka kufungwa. Akishapokea yale madai, atoe taarifa kwa mjibu wa katiba ya kampuni, kwa mjibu wa MEMAT, kwamba tarehe fulani mahali fulani kutakuwa na kikao cha watu wote wanaoidai kampuni, creditors. Sasa hapa, mtazamaji wa ITV, kama huna desturi ya kusoma magazeti, kama huna desturi ya kusoma magazeti ya serikali ama magazeti ya kawaida ya kila siku, hapa inaweza ikawa ni tatizo. Unafanya kazi, una supply mzigo wako kwenye kampuni ABC, kampuni ABC inafungwa, unadai milioni 200, milioni 500, unadai bilioni 5, kampuni inataka kufungwa. Ndugu mtazamaji wa ITV, ni vizuri ukawa una desturi ya kusoma magazeti na kupitia vyombo vya habari, ama kuwa unawasiliana mara kwa mara na wale unaowadai kwa lengo la kuona kuna status, kuna hali gani ya hiyo kampuni. Na ukishajua ya kwamba kampuni ni lazima uhudhurie kwenye hicho kikao, uweze kurejista deni lako kwamba ni milioni 500, milioni 200, na baada ya hapo huyu liquidator mfilisi atachapisha madeni yote ya wadai wanaoidai na kuyaverify na kuyatangaza, na baada ya hapo atawaweka kwenye mtiririko wa kulipwa.
Kuna aina ngapi za wadeni kwenye kampuni?
Tuna aina tatu za wadeni wa kampuni. Mdeni wa kwanza ni secured creditors, kwamba ni wadeni ambao lazima walipwe iwe isiwe. Hawa ni wale ambao wadeni ambao lazima walipwe kwa mjibu wa sheria. Kwa mfano, preferential creditors kama vile serikali, TRA. Unapofunga kampuni ABC, kampuni ilikuwa na wafanyakazi 50, lazima ile kodi yao PAYE na corporate tax lazima uilipe. Lakini kuna michango ya NSSF lazima uilipe. Hiyo ni kundi la kwanza la aina ya kwanza ya wadeni wa kampuni, secured creditors, kwamba wadeni ambao ni kama daraja la kwanza lazima uwalipe. Lakini aina ya pili ya wadeni, ya aina ya pili ya wadeni ni waajiriwa wa kampuni. Kama kampuni ilikuwa na wafanyakazi 200, wafanyakazi 50, wafanyakazi 40, kampuni inapofungwa huwa ni lazima walipe hao wafanyakazi. Mali inayopatikana, mfilisi anapokusanya mali lazima pia awakonside hawa ambao ni wafanyakazi. Na tatu ni unsecured creditors, kwamba ni creditors ambao walisupply mzigo na sisi walifanya biashara na kampuni, labda walipeleka mzigo au walitoa huduma au kadha wa kadha, sasa wanatakiwa kulipwa. Kwa hiyo ni vizuri hawa nao ni inakuwa ni kundi la tatu ambao huwa ni lazima waweze kulipwa. Baada ya hapo, mtazamaji wa ITV, mara baada ya kufanya kikao hiko na kuweka utaratibu wa kuwalipa na kuuza mali na kuanza kulipa madeni, inatokea mazingira ambapo mali inabaki na inakuwa haina mwenyewe, hakuna mtu ambaye anaweza akaidai. Mtazamaji wa ITV, mali hiyo inayobaki ina mfilisi ana wajibu wa kuirudisha kwa wamiliki wa kampuni, na kama ni public limited company, Mali hiyo itarudi kwa maafisa wa mahakama ambao wanahusika na ufilisi wa makampuni na kupewa risiti ya kwamba nimeleta kiasi fulani ambacho kimebaki kwenye kampuni fulani, na utapewa risiti kwa ushahidi kwamba umemaliza kazi yako na umerejesha kile ambacho kilikuwa kimebaki. Mtazamaji wa ITV, mara baada ya liquidator ama mfilisi amemaliza hiyo kazi, ndipo anawasilisha taarifa yake ya mwisho, anaitisha kikao cha mwisho na wale wamiliki wa kampuni, the final meeting. Anatoa taarifa alivyofanya, anatoa hesabu, mahesabu yake, nimefanya mahesabu, nimekwenda hivi, nimelipa hivi, nimelipwa hivi, na kilichobaki ni hiki, ama kilichosalia ni hiki, ama kimeisha kabisa. Na kama kimebaki na kugawanywa kwa wale wanachama kulingana na hisa zao walizo subscribe kwenye Memati, basi kwenye taarifa hiyo ya mwisho itaonesha. Na baada ya hapo taarifa hiyo ya mwisho liquidator ama mfilisi ataipeleka kwa msajili wa makampuni BRELA, na hapo ndipo unakuwa ni mwisho wa kampuni kuishi. Inakuwa tumefikia ukomo wa kampuni kuishi, na msajili wa makampuni BRELA atatoa taarifa ya kwamba kampuni fulani sasa imekuwa dissolved, imeisha, haipo kabisa, anaifuta kwenye daftari na mambo yake yamekuwa yameishia hapo. Mtazamaji wa ITV, kwa hiyo hapo baada ya kuwasilisha taarifa ya mwisho ndipo kampuni inakuwa imefikia ukomo. Lakini mtazamaji wa ITV, tunapozungumzia kufunga kampuni kwa njia ya hiari, nimesema kuna members voluntary winding up, kwamba wanachama wanahisa wa kampuni wanaazimia. Lakini pia kuna namna ambavyo wadeni wa kampuni, wadai wa kampuni, creditors, hawa wadeni wa kampuni pia wanao uwezo kisheria wa kufungua shauri la kuifunga wana uwezo wa kupitisha azimio la kuifunga kampuni. Kivipi? Creditors hawa wadeni, wadai wa kampuni watakutana kwenye kikao, watatambuana na kuweza kwa pamoja kuteua liquidator mfilisi ambaye atafilisi kampuni hii, atakusanya mali zote zilizopo, ataanza kugawa mali, ataanza kulipa madeni kulingana na preferential ya wale creditors, kulingana na ule umuhimu wa wale creditors. Kama ni prorata kwamba kila mdai apate chochote, basi watawekeana asilimia, kila mmoja apate asilimia fulani, ama kila mmoja apate alau kidogo kidogo, ama anayedai deni kubwa ndo apate kubwa, anayedai deni dogo ndo apate kidogo. Kwa hiyo wataweka utaratibu kwenye creditors meeting, na pia na wenyewe wana uwezo pia wanapokuwa na mteua liquidator wao, mfilisi wao, ni lazima pia wampangie na mshahara wake, na majukumu mengine ya mfilisi inakuwa ni yale yale ambayo nimekwisha kuyazungumza.
Ushauri wako kwa jamii kuhusu kufunga kampuni ni upi?
Ili uweze kufunga kampuni na mikono yako ikabakia salama, hususan pale ambapo unadaiwa madeni. Mfanyabiashara, madeni ni kitu cha kawaida. Mjasiriamali, madeni ni kitu cha kawaida, lakini yasiwe ya nia mbaya, isiwe ya nia ovu. Basi njia ambayo naipendekeza na ambayo itakuacha mikono yako ikiwa safi na salama ni njia ya kufunga makampuni kwa njia ya amri ya mahakama. Kifungu cha 267, kifungu cha 279, kifungu kidogo cha kwanza. Kuna shauri ambalo limeisha mwaka jana tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2021 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ambapo kwa neema ya Mwenyezi Mungu nilibahatika kuwa wakili wa mpeleka maombi ili kufunga kampuni hiyo. Mahakama mara baada ya kujiridhisha na nyaraka tulizokuwa tumeziwasilisha mahakamani, kampuni ya wakili ya VAM Associates Advocates iliweza kutukubalia hoja zetu ya kwamba mali za kampuni zilizopo haiendani na madeni yaliyopo, ambapo madeni mengine ni madeni ya serikali TRA, madeni ya watu ambao wameshinda kesi mbalimbali za kesi za kazi, labor cases, disputes. Kampuni iliona ya kwamba madeni ni makubwa kuliko mali za kampuni zilizopo, lakini pia ikasema kwamba kampuni imekuwa ikifanya biashara kwa hasara kwa muda wa miaka miwili. Taarifa tukawa tumeiweka pale. Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Mheshimiwa Itemba Aliweza kutoa amri tarehe 3 mwezi wa 11 ya kwamba wakili Masinga amewasilisha taarifa sahihi na maombi yake ni sahihi, na ikaweza kuweza kutoa amri ya kwamba kampuni hiyo ambayo tulikuwa tukiwakilisha iweze kufungwa kisheria, na mahakama ikaweza kuteua Mheshimiwa Wakili Stora kuwa mfilisi wa kampuni hiyo, ambaye ana wajibu sasa wa kuandaa taarifa kupeleka BRELA, anaandaa taarifa na kupeleka mahakamani na kuweza kumaliza kazi hiyo. Ushauri mwingine, mtazamaji wa ITV, mfanyabiashara kusajili kampuni ni kitu cha kawaida, na nimesema kwamba katika ulimwengu wa biashara kampuni ni investment vehicle, ni chombo kizuri cha uwekezaji. Huwezi ukapiga hatua kimaendeleo huna makampuni, na ndio maana wafanyabiashara wakubwa Tanzania, mabilionea wakubwa Tanzania, utakuta na kampuni 20, na kampuni 10, na kampuni 5, ana kampuni nyingi, anakuwa na utitiri wa makampuni kwa sababu kila kazi, kila kampuni na malengo yake na kazi yake. Kwa hiyo kusajili kampuni ni vizuri, lakini pale ambapo kampuni inakuwa imeshindwa kufanya kazi mwaka mmoja na zaidi badala ya kuwa imesajiliwa, ama kampuni idadi ya wanachama wengine labda wameitwa, wametangulia mbele za haki, au imetokea mazingira kadha wa kadha, ni vizuri kampuni hiyo ikafungwa ili kutokuweka utitiri wa kudaiwa kodi za annual return, za kurejesha taarifa kila mwaka, na zile kodi zake zinaendelea kupanda, kupandikiza, kupandikiza. Mwisho wa siku unajikuta kwamba mfanyabiashara mjasiriamali unakuwa na madeni mengi BRELA ambayo bora unge resort kuweza kuifunga kampuni yako. Ndugu mtazamaji, ushauri mwingine kwako wewe ambaye ni mjasiriamali, mfanyabiashara ambaye unamiliki makampuni, ujue tu kabisa ya kwamba huwezi kuteua, mahakama haiwezi, na hata nyinyi members kwenye voluntary winding up hamwezi mkamchagua mfilisi liquidator ambaye ni legal person, ambaye ni mtu kisheria. Lazima awe ni mtu, na ndio maana utakuta kwamba labda kampuni fulani iliweza kuniteua Gabriel Masinga kama liquidator kutoka kampuni ya uwakili ya, lazima uteue mtu, a natural person, mtu, usiteue kampuni ya auditors ama kampuni ya mawakili kuwa ndio wafilisi wako. Lazima uteue mtu mmoja, yani mtu natural person, biological person, mtaalamu, ili aweze kusaidia kuifunga kampuni yako ambayo ina matatizo, ama unataka kuifunga kutokana na katiba inazungumza hivyo, ama maazimio ya wakurugenzi, ama maazimio ya wenye hisa wamezungumza hivyo, ama majority shareholder amezungumza hivyo kwenye kikao cha dharura cha kampuni. Kufikia hapo ninasema ni asante sana mtazamaji wa ITV. Endelea kuangalia na kufuatilia vipindi mbalimbali katika ITV, hususan Ijue Sheria, ambapo unapata elimu ya sheria kwa msaada wa Super Brand East Africa ITV. Asante.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.